Justice for Claire.
Justice for Claire, and may you get well soon.
Wow, I've just seen a picture that has really devastated my heart. So all I'll say for now is justice for Claire, and may you get well soon. We love you, we hope for the best, and we are praying for you.
Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host, Jackie Ogaga. Sometimes the person who loves you the most is the one who hurts you the most. Mary Claire, a name that everyone is currently whispering, a 24-year-old Seventh-day Adventist gospel singer from Redemption Ministers Choir, born and raised in Kisumu County, was attacked with acid. Claire was assaulted by a goon sent by her ex-boyfriend Elvis Opiyo on Tuesday at Kibera.
Hiyo mask anafaa atolewe. Huyu jamaa mtoe hiyo mask na hiyo kofia.
Wewe angalia kamera nani wewe.
Angalia hapa bwana.
The attacker is believed that after the incident, he was cornered by members of the public while trying to escape. He was rescued by police when the public assaulted him. Both the attacker and the ex-boyfriend, that is Elvis Opiyo, are in custody, while Claire is battling for her life at Kenyatta National Hospital. It is alleged that Claire has been dating Elvis Opiyo, a married man, for 8 years. Elvis took her to school, paid her school fees, amongst other expenses. All this action is believed to be a revenge plot after she ended their relationship. Elvis is a married man with 2 kids. Claire had previously reported threats to her life, but no action was taken. The incident has sparked outrage and calls for justice. Celebrities like Bahati, Dorea Chege, and Wapendwa Muziki have openly called for justice.
Justice for Claire.
Justice for Claire, and may you get well soon.
Wow, I've just seen a picture that has really devastated my heart. So all I'll say for now is justice for Claire, and may you get well soon. We love you, we hope for the best, and we are praying for you.
Former Governor Mike Sonko earlier offered a whopping 50,000 Kenyan shilling reward for information leading to the arrest of the suspect behind this heinous act.
Boyfriend, remember I gave a reward yesterday of 50,000. Anybody who will give the information, ile italead polisi ama members of the public kushika that boyfriend who sent that thug kumwagia huyo msichana acid. Yeah? You can see that girl was beautiful, yeah? Mtoto wenyewe. Then mtu mshenzi anaenda kupeana pesa ati amwagiwe acid sababu walikosana kimapenzi. And we always say, kama it doesn't work, muachane. Relationship ikae, mapenzi ikae, love ikae. Wacha kuchoma mtoto wenyewe na acid. We shall get you, my friend. Wewe umejificha, but we will get you. The next 48 hours utakuwa cell wewe, bloody hell. So, wacha kwanza ni kuna joto kidogo leo juu ya hiyo mawingu mawingu hiyo. Mawingu mawingu hiyo kuna joto joto kidogo. So sababu nilikuwa nimepeana ka reward mahali na najua Wakenya na watu kuchangamka changamka. Hawapendi hizi maujinga. So naona hapa there's a message I received from an informer. I will not disclose, but these were the guys who actually already niko na picha. Niko na picha ya this is the ex-boyfriend of Mary. This is the ex-boyfriend of Mary, this one. Ule alitumana acid ichomwe. Huyu ndio ex-boyfriend. As you can see there, we are looking for him. Kumbuka Mary is in a very critical condition hapo KNH. Very critical condition. Amechomeka uso, sura. Sidhani kama ataona tena. And this is the guy, the suspect, main suspect, the ex-boyfriend yule alitumana achomwe. There is a message which will allow me to read. A message which I'll read. This is the ex-boyfriend of the lady. I'm told that he is on his way to Nairobi.
We need your assistance so that he can be arrested. So let me just call and find the kind of assistance they need. But already nimesha lay ambush from wherever he is. Let's see what happens. Yeah. I'm calling this number. Hello. Habari yako?
Salama mheshimiwa.
Ehe. Tuendeleaje?
Kwa salama. Hii kesi nilikufuatia,
Ndio.
naona imeenda viral kabisa online.
All the issues sio kwenda viral. The issue ni kudeal with the culprits.
So the culprit, there's another lady who is a friend to the victim, eh?
Yes.
They know the ex boyfriend. Kumbe alikuwa ametravel ameenda Ugis.
Yes.
So this lady amemtrick akamwambia ati this Mary wants to talk to him. Sasa yeye kusikia hivyo akapanda gari leo asubuhi. He's on his way coming to Nairobi. So I'd organized with that Dan was akona the lady mwenye ameongea na the culprit. Sasa he's on his way coming to Nairobi. So Dan ananiambia they'll meet somewhere around Kenyatta National Hospital, around there. Another restaurant there.
Okay. Around what time?
Sijui kama amefika, lakini Dan saizi ako hospitali saizi, lakini they'll meet around that Kenyatta.
Who?
So we wanted akuwe hapo ndio ashikwe hapo.
Okay. Who is done?
Dan is the brother mwenye anashughulikia the sister tangu hii kitu ianze. Yeye ndiye aliniforwardia hizo vitu zote.
Na tuko na enough evidence that it is the ex-boyfriend who sent that guy kumchoma Mary na acid.
So you see what had happened. Hii kitu ilianza juzi ama hii kitu ilianza last kitambo.
Oh, kitambo.
Kuna hii assault, kuna assault wali even
Ile ya November, I've been following ile ya November.
yes, kuna hii assault Kibera na walichukua hata P3. Polisi hawakufanya chochote.
Hakuna shida. But already the guy the
Then they even have a letter from the lawyer, restricting letter from the lawyer. The lady akona all the evidence when this guy has been threatening her, but anapuuza tu.
Okay, apart from that, even jamaa alimwaga acid, si alishikwa
Ule jamaa alishikwa na time alikuwa anapigwa na mob, akasema yeye alitumwa.
na akasema
Yeah, akasema alitumwa.
aya,
So apparently this ex-boyfriend, apparently after this incident, he was just nearby the scene. So yeye pia akatokelezea kwa scene tu hapo. So tunajiuliza maswali, yeye alijuaje kuna kitu kama hii itafanyika? So all these things, kuna threat messages, kila kitu. Kuna messages.
Condition ya Mary ikoje sasa?
Bado ako hospitali wanamshughulikia. So Dan, but Dan is on the ground. Sasa hivi alikuwa anaongea na hao madaktari. Yes.
Aya, sasa tuongee, nitakuwa nashika simu yako. Acha na napanga kikosi ya kushika huyo mkora.
Okay, thank you very much.
Sasa find out amefika wapi
Yes.
na I don't know, nitatumia nani facilitation ya kupanga kufanya follow up ndio nijue. Somebody who done, eh?
Dan is on the ground. I can ask him to call you. He's aware.
Okay, send me his number.
He's on the ground. Send you his number right away.
Send me his number, then I can talk to him also.
Okay, I'm just sending it straight away.
Aya.
Halo mkubwa.
Eh, Dan, habari?
Mzuri sana.
Uko mzima?
Niko mzima mheshimiwa.
Aha. Jamaa amefika, eh?
Jamaa amefika.
Aha.
Sasa mimi sahii niko KNH, tunatafuta ka joint fulani karibu na hapa.
Aha.
Tunataka kuja, amefika kwa railways.
Eh, si basi akuja, mwambie akuje Labaita. Akikataa Labaita, any other place near Kienyeji ni sawa.
Okay, let me get the exact place alafu nikupikie.
Aya, na mimi naweka officer standby.
Okay, then because we don't want him to stay for long.
Ah, immediately akifika niko na officers within Upper Hill area.
Tukisha keti tu hivi na huyu msichana. Yes.
Yeah.
Okay, so let me get the place, then I get back to you.
Aya.
Yeah, organize your officers. Na Echi, Mdosi.
Sasa Mambo, uko poa?
Poa sana mdosi.
Nimekimbia job mahali lakini narudi jioni.
Bosi.
Sasa usipate OCS, eh?
Yes sir.
Yule suspect alichoma msichana Kibra yule Mary na acid.
Yes sir.
Alitumana achomwe, anakuja area hapa hivi.
Hapa hili.
Anazubaishwa na kutuma mali, nataka ashikwe.
Okay sir.
Si coordinate na OCS na masoja kadhaa.
Hata mimi naweza enda tu hiyo operation the chief.
Lakini peke yako utaweza?
Naenda nitachukua watu wetu wale wa operation wale.
Haya. Haya, chukua watu operation na kutumia OB number na kushikanisha basi na brother yake.
Haya, sawa sawa.
Haya, ngoja ni add brother yake hapa na watu wale nimeassign. Dakika moja ndio tu exchange number saizi. Coach.
Sawa mdosi.
Haya, Dan ndio huyo.
Yes, mheshimiwa.
Dan, haya, niko na officer kwa line, nataka mpange na yeye. Kuna officer anakusikia, ongea pale pale, officer akuja wapi?
Sasa ofisa, tunaenda kwa kuna joint hapo nje ya gate ya KNH.
Yes.
So naenda hapo alafu naweza hata kudropia pin.
Yes. Aha.
Uta through WhatsApp unaweza nitumia namba.
Yes.
Alafu nikudropie pin mahali tutakuwa tumeketi.
Okay.
Alafu ukifika hapo unanipigia alafu nakuchukua.
Sawa.
Haya.
Alafu tumchukue
Sawa sawa.
Haya, sawa, haya.
Mdosi anashare namba yako.
Na share namba na share namba zenu.
Sawa sawa.
Okay.
Shiko hiyo ng'ombe ishikwe sahihi.
Sawa mdosi.
Ehe.
Na hapo ndio anataka. Inaitwa The Famous Hotel.
The Famous Hotel.
Iko ndani. Anakuja, amesema anakuja mpaka hapa. So
Hapo KNH, eh?
the lady anaenda kukaa na yeye wakikunywa chai hapo.
The Famous Hotel.
The Famous Hotel ndani kwa parking, public parking.
Ndani ya KNH. Public parking, eh? The Famous Hotel.
Yes.
Aya, ngoja tu, ngoja wacha ni add officer hapa.
The Famous Hotel. Okay.
Uko mbali? Famous Hotel. Jamaa suspect anakuja Famous Hotel iko ndani ya Kenyatta. Piga ile namba ile nimekupea. Famous Hotel ndani ya Kenyatta Hospital. Nakokea kwa hii namba, eh?
Niweke tu kwa hii namba.
Aya, upeleke mawitness wote wale wanajua hiyo story wa ukweli.
Tunaenda saa hii tu hata tunini tutapeleka hata P3 saa hii.
P3 kila kitu ilisha, kila kitu peleka watu washikwe. So nimekokea movement, eh? Mdosi habari?
Mzuri?
Mimi naitwa Sonko, former governor.
Yes, mheshimiwa.
Habari ya Kenyatta?
Habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Kabisa.
Yes. Yes.
Sasa tu we need
Mheshimiwa.
your urgent help, eh? Kuna suspect anatafutwa hapo Kenyatta hapo.
Wapi?
Kuna suspect anatafutwa, alichoma msichana na acid pale Kibera. Anakuja hapo kwa cafe inaitwa Famous Cafe.
Famous Cave.
Niliambia girlfriend yake amvute hapo. And in the next few minutes atakuwa hapo Famous Cafe. Yes, mkubwa.
Na kuna officers wenye wanahandle hiyo kesi umeongea nao?
Nishaongea na wao.
Ni ya station gani? Kibra ama
Ni ya Kibra, ni ya Kibra mdosi, ya Kibra.
Kibra?
Yeah.
Unaweza kutusaidia namba tuongee na officer mwenye hayo
Sawa.
mwenye investigate hiyo kesi?
Ni sawa.
At least nitumie tu kwa hii namba.
Haya. Haya.
Okay.
Sana.
Nishaonana na Dan. Sasa hata nishaona msichana. Ndio sasa naenda msichana anionyeshe, ameniambia tu wako tu yeye na huyo jamaa.
Ashafika, eh?
Nipe ting ting.
Oh,
Ndio naenda, ndio nataka kumchukua mechi.
saini arrest sasa.
We baki, we baki. Odesha we baki. Baki nyuma juu uko na uniform.
Haya.
Acha nimchukue je.
Haya. Mshaongea na muita kwa station.
Okay.
Mambusu apelekwe huko.
Huyo asiachwe kabisa. I have every document even from the first assault.
We, sasa endeni huko, endeni pamoja huko sahihi. Mfuate fuate.
Okay.
Mko na float, mko na movement.
Hatuna.
Haya, nakuwekea M-Pesa hapo.
Okay.
Peleka ma witness wote huko sahi sahi sahi. Coordinate ma witness. Any witness peleka andika statement huyo mtu asikufe kotini.
Okay.
Mkiachilia atapewa bond.
Sawa. Alafu the lady alifanya hii mpango.
Eh.
Unajua yeye bado analia.
Niko na nitapeana ile reward. Lakini kwanza apelekwe tu confirm ni yeye.
Haya, tumie.
Vipi, nakuulizaje?
Yes.
Pale OCS yuko aware?
OCS is aware. Actually wameshaenda hapo hospitali wakachukua statement ya the lady.
Haya, acha nipigie.
Wamerekodi kila kitu.
Haya, ulikuwa umenitumia namba ya OCS sababu already tunashika huyo mtu sahihi.
Anaitwa Mwita.
OCS eh?
Is aware.
Ulinitumia namba yake juzi eh?
Yes.
OCS, habari yako?
Mzuri na.
Mimi naitwa Sonko, former governor of Nairobi.
Sonko. Sonko yangu. Mtu wetu bana, tumekumiss sana hapo, tuko na shida.
Kuna ile kesi ya huyo msichana amechomwa na acid yule Mary.
Yes sir.
Huyo suspect amepatikana, anashikwa saizi na watu yangu hapo Famous Cafe hapo KNH. So huyo suspect unamtafuta, nimeconnectia na in charge of posts pale.
Yes.
Wamemshika sahihi
Hapo.
Hapo Kenyatta National Hospital.
Kenyatta National Hospital. Wacha hajachukulia tu
Haya, ngoja kwa line, ngoja kwa line, usitoke hata ndio hawa. Ngoja. Dube.
Done.
Haya, niko na OCS wa kwa line, OCS wa Kibra, Mwita kwa line. Mmeshika eh?
Okay. Yeah.
Mmeshika eh?
Yes sir.
Ah, good job, good job. Haya.
All we can say is justice for Claire. May she find justice. And of course, Mary Claire, speedy recovery. Thank you so much for watching Obinna TV Updates. Till next time, guys. Bye-bye.